Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kufunguka mazito yanayomhusu mzee mzima Diamond na kusema kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafeki maisha, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha ambayo ya kuigiza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini amefika mbali zaidi Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba hata hii nyimbo ya Diamond ijulikana kwa jina la Komasava ambayo Diamond imempa umaarufu mkubwa sana, kwamba hii nyimbo bana sio ya Diamond, nyimbo ni ya msanii kutoka Ufaransa, tena ni msanii chipukizi, na ndio maana Diamond bana tokea ameiachia hii video ya Komasava, lakini pia tokea ameachia audio ya Komasava, Diamond bana alikuwa akipromote sana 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 maeneo ya huko Ufaransa, kwa sababu ndipo ambapo nyimbo ilipotokea, kwa maana kwamba ni msanii underground, msanii chipukizi wa Ufaransa ambaye aliitunga hii nyimbo ya Komasava, Diamond akaamua apite nayo. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter kutoboa siri juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akijisifia kwa vitu ambavyo hana. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao hawatakiwi kuaminika hata kidogo kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kusema kwamba hata hizi show ambazo Diamond amekuwa akizifanya kwenye mataifa mbalimbali kuonekana kwamba kama vile ni show ambazo watu wanakwenda kumsupport, kumbe ni uongo bwana. Diamond amekuwa akitengeneza hizi show ili aweze kujipatia umaarufu kwa sababu hivi sasa bwana Diamond ameonekana kwamba kama vile ameanza kupotea hivi kwenye industry ya muziki Tanzania. Kwa hiyo Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutengeneza mazingira ya kutaka kujirudisha kwenye game, lakini ukweli ni kwamba Diamond bwana ameanza kupotea kwenye game. Kwa hiyo amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kujirejesha kwenye game lile la zamani, na mpaka hivi sasa hata record label yake ya Wasafi imeanza kufifia hivi, kwa sababu wasanii wengi wa kiume ambao Diamond amekuwa akiwapromote hapo, ikiwemo mzee mzima Mbosso Khan, ikiwemo mzee mzima Lavalava, lakini pia bwana mkubwa D-Voice, wasanii hao wote watatu wamepotea kabisa. Ambaye amebaki naye hivi sasa, ambaye anatengeneza promotion, ambaye amekuwa akimng'ang'ania ni Zuchu peke yake. Ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kutaka kutoka naye kimahusiano Zuchu ili aweze kutrend naye kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Zuchu hivi sasa ndio msanii pekee hapo Wasafi mwenye upepo, na ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kufunguka mazito kumchana makavu mzee Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanafeki maisha. Juu ya hayo ambayo nimekusogezea na kufika mbali zaidi, Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba hata hii Komasava ambayo amekuwa akitamba nayo kwa mitandao ya kijamii sio ya kwake, bali ni ya msanii kutoka huko Ufaransa ambaye ni chipukizi, ambapo alikuwa na idea hii nyimbo Diamond akaamua apite nayo kwa kutengeneza mazingira ya kusema kwamba anataka kumpromote huyo msanii. Baadaye tukaonekana kwamba Diamond kama vile alimlipa pesa huyo msanii asiweze kuzungumza chochote ili hiyo nyimbo isalie kuwa ya kwake, lakini ukweli ni kwamba nyimbo hii bana, idea ya hii Komasava imetoka kwa msanii kutoka Ufaransa. Ni kauli ambayo alizungumza Mange Kimambi kama nilivyokusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Media, juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kumuhusu CEO kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, mashabiki wamezungumza mambo mengi sana. Mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Diamond wamemchana makavu bidada Mange Kimambi na kusema kwamba tumesha kuchoka Mange bana, muda wako umekwisha, ila umekuwa ukitafuta trending, umekuwa ukiforce kutaka kurudi kwenye mitandao ya kijamii ambapo ulishapotea muda mrefu. Hivi sasa bana, sisi tuko busy na kufuatilia video remix ya Diamond kwa jina la Komasava, lakini pia Tanzania yetu bana hivi sasa ipo busy kwa ajili ya kufuatilia masuala ya soka, kwa maana kwamba ligi zinakaribia kuanza hapa Tanzania. Kwa hiyo tupo busy na Simba yetu, tuko busy na Yanga yetu, wala hatuwezi kusikiliza nini ambacho umezungumza Mange Kimambi, lakini pia tuko busy kusikiliza muziki wa Diamond unajulikana kwa jina la Komasava. Kwa hiyo ambacho nakizungumza tumesha kuzoea kwa mitandao ya kijamii, umezoea kuzungumza ili uweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba Diamond hawezi kufeki maisha. Maisha ambayo anaishi Diamond ni maisha real, na ndio maana hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza kuishi maisha ambayo anaishi Diamond. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakichukizwa juu ya kauli ambazo amekuwa akizungumza kila siku Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Diamond. Na ikumbuka kwamba Diamond bwana na Mange Kimambi ni mahasimu wakubwa sana, pia ni mahasimu wa muda mrefu, kwa sababu kipindi fulani hivi Mange Kimambi alishawahi kuweka wazi kusema kwamba hata siku moja haitotokea yeye kumpromote Diamond na hata siku moja haitotokea yeye kumsupport Diamond, kwa sababu Diamond Alimfanyia mambo makubwa sana kipindi cha zamani ambacho Mange Kimambi yupo Tanzania. Alikuwa na urafiki na mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond, na ilionekana kwamba Mange Kimambi alitengeneza mazingira ya kumsupport Diamond kwa ukubwa zaidi, lakini Diamond ilionekana kwamba kama vile hana shukrani. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi, na ndio hiyo ambayo ilimfanya Mange Kimambi kumchukia mazima mzee mzima Diamond. Ndio maana kila anachokifanya Diamond, Mange Kimambi hawezi kukisupport hata siku moja. Ndio maana ameamua kuzungumza haya yote ambayo amekuwa akiendelea kumtoka jamii na kuweka wazi kusema kwamba atahakikisha penzi la Diamond na mwanadada Zuchu linavunjika. Ni kauli ambayo pia Mange Kimambi ameendelea kuisisitiza kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea, lakini pia ameamua kuachana watu makavu, lakini pia kumchana makavu Diamond na kutoboa siri juu haya ambayo amekuwa akiendelea kusema kwamba hii nyimbo ya Komasava sio ya Diamond, lakini pia Diamond amekuwa akifanya promotion ya hii nyimbo ya Komasava kwenye mataifa mbalimbali ya kidunia, lakini imeonekana kwamba amekuwa akinunua hizo show ili aweze kujipatia umaarufu. Ni kitu ambacho amekuwa akizungumza bidada Mange Kimambi kila siku ili kutengeneza mazingira ya kumchafua mzee mzima Diamond juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kumhusu Diamond ya kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanafeki maisha, miongoni mwa wasanii ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kwao? Unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi ina ukweli wote kumhusu Diamond juu haya ambayo nimekusogezea, au Mange Kimambi anatafuta trending tu ili aweze kujipatia umaarufu kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy umetufikia. Fahamu kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.